Kwa hiyo kwa kweli itakuwa na jukumu kubwa lenyewe ya kufanya ithibati kama ilivyo kwenye sheria madaktari, kwamba kuna vigezo vile tulikubaliana. Hii ni taaluma ambayo tuilee kidogo, tuilee kidogo ifike hatua. Kwa hiyo tulianza na diploma. Kwa hiyo niko hapa pia mwalimu mtendaji kuwakumbusha wenzetu wale ambao ni diploma minimum. Kwa maana hiyo unaweza ukawa na masters, unaweza ukawa na postgraduate diploma na ukawa na PhD kwenye taaluma hii, lakini tumesema walau uwe una bias ya hii taaluma ili tukizungumza basi tuelewane. Mimi nina mifano mingi sana, na wakati fulani natafuta muda hata niandike kitabu na title kabisa, The Mystery of Journalism in Tanzania, na hiyo title kabisa, I'm working on it, lakini muda. Kuna vijana unakutana naye anakupa majibu afu unajiuliza huyu mwandishi wa habari anasema. Kwa tunasema tunaheshimu sana professionalism na multi professionalism kwenye hii taaluma, lakini basi uwe na kabias ka at least diploma kwenda juu kwenye hii fani ya habari. Kwa hiyo tunaanza kuziunda hizo bodi mwaka huu, na uzuri ile bodi itaundwa na wanataaluma wenyewe kabisa. Pale mwenyekiti ni mtu wa habari, kwa hiyo ni serikali itafanya uchambuzi kuona ni nani. Kuna wajumbe pale karibu wote ni watu wa tasnia, upande wa wawakilishi wa vyombo vya habari, upande wa wawakilishi wa vyuo vya habari. Kwa ni bodi ya ithibati itakayosimamiwa na wanataaluma. Lakini mnafahamu tumetoa kidogo muda kwamba sisi tutaanza mwaka huu kwa muktadha kwamba wale ambao tayari leo wana zile qualification waanze kuwa kusajiliwa, lakini hakuna ambaye atazuiwa asifanye hii kazi kwa sababu tumetoa miaka 5. Lakini hiyo sheria tutakwenda mpaka mwaka 2021 ndio tutaanza kuangalia sasa wale ambao wameshindwa kabisa, tutasema hawa sio wenzetu kwenye hii taaluma. Kwa mimi niwatakie heri sana kwenye hilo. Nimekuja pia kama msemaji mkuu wa serikali kuhakikishia kwamba, na kwa kweli mmekuwa mkijitahidi sana kupasha umma, serikali yetu ya awamu ya tano kwa kweli ina dhamira ya wazi ya mageuzi na mnayaona, tunapambana kuchangamkia, kufanyia kazi changamoto ambazo zimekuwa kwa nchi yetu kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa kwenye media na kwa kweli tumeandika sana, tumetangaza sana. Nchi hii maamuzi au uamuzi ulikuwa haufanyiki kwenye mambo mengi, lakini kwa kweli mnaona katika awamu hii tunafanya maamuzi kwenye mambo mengi. Tukikosea tutajirekebisha, lakini walau ile kosa la kihistoria la kutokufanya maamuzi kwenye mambo ya msingi ya kitaifa sio tena kansa ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri hata imeleta mshtuko namna ambavyo serikali ya awamu hii imekuwa ikitekeleza miradi mingi sana ambayo baada ya muda fulani wananchi wataanza kufurahia matunda yake. Kila sekta mnayotaja kuna kazi na sio ndogo, ni kubwa sana inafanyika kwenye umeme, kwenye maji, kwenye miundombinu. Kwa sasa nafikiri habari kubwa ni miradi hii ya ndege tumezileta za kutosha, na mwezi Novemba tunaleta ndege zetu mbili nyingine za C series ambazo kwa sasa zimekuwa rebranded kuwa Airbus, lakini bado tuko kwenye majadiliano na wenzetu wa Boeing. Mnafahamu tumeagiza Dreamliner nyingine. Ratiba ilikuwa ni tuipate kufikia mwezi wa kwanza mwaka 2020, lakini wamesema tukiweza kumalizia kulipa hela zote kama ulivyo mfumo wetu wa cash, basi Oktoba inaweza ikaja mwakani. Kwa hiyo nimekuja tu kuwapa confidence kwa sababu katika wajibu wa vyombo vya habari mojawapo pia ni kuipa jamii habari sahihi, kwamba serikali hii inajitahidi kuaddress makosa ya kihistoria.
We are trying our best, wahariri wetu mbalimbali mwaka juzi, hata kabla sheria, wakati mchakato umeanza tu, tumekuwa tunafanya transformative efforts kuhakikisha kama tunaondoka watu wanajiendeleza kielimu, angalau tu na media ambayo ni mimi huwa mimi nikisikiliza sheria hii, watu wengi pengine kuna wakati mwingine kuna nadhani unafahamu generational gap, watu wengi huwa hawafahamu media imetoka wapi, ingawa tulikuwa na unajua kulikuwa na maoni mbalimbali kama wahariri, MCT na wadau mbalimbali ku challenge sheria, lakini sisi wengine
Yeah. Yeah. Tunazungumza lugha moja. No, lazima kuwe na different views.
tuna a lot of areas ambazo tulikuwa tunafikiri kama pengine zingebadilishwa.
Yeah.
Na hata rais siku ile wakati ametoka kusaini, kama wakati ile watu kuna mchakato ule kusema saini, rais alisema kama jamani mimi nitasaini, lakini Kama kuna mabadiliko yaje kuletwa huko ndani.
Ya, tuendelee tujenge hoja.
Yeah. Sasa nadhani most likely sisi kama wadau sometimes somewhere tulikuwa tunajadiliana wenyewe kwa wenyewe, kwa jamani, kama tuna mabadiliko sisi tuna msemaji mkuu wa serikali, mkurugenzi wa idara ya habari, tuna waziri, sometimes somewhere tutatoa maoni yetu kama jamani, katika maeneo haya pamoja na sheria yetu hii, pengine kuna maeneo mawili matatu ya kwa hiyo we are waiting for it, ingawa wengine tuna hit to what rais alisema wakati ule, kama tuna hoja za kufikiria kwamba kuboresha ile sheria tupeleke.
Yeah, ni tuboreshe pale.
Mbona kila siku bungeni zinapelekwa sheria mbalimbali?
Tunazisini zenyewe.
Kwa hiyo mimi na I'm sure kama pengine wasaa ukifika at the right time tutapeleka, lakini lengo lilikuwa ni lile lile mtu ambaye wewe mwenyewe ni daktari wa falsafa, watu wengine wanasema tu daktari, daktari maana ni shule, kwamba ukisoma shule elimu ndio kila kitu. Elimu sio cheti, elimu ni knowledge.
Nguzo ni nguzo muhimu ya kwanza ya.
Na ukisoma shule unakuwa na maana, unakuwa na nguvu ya hata authority ya kuandika kitu au ya kufikiria hata ya argue. Inakupa nguvu na mamlaka kuliko ukifika mahali how could you argue out of ignorance. Kwa hiyo kidogo tutasema hapana, ni muhimu tuna we are here to this, lakini tunaheshimu tofauti za mawazo.